Hebu tusaidie dadangu. Women rep wa kaunti ya Narok anaitwa nani?
Samidoh. Samidoh.
Women rep wa kaunti ya Narok anaitwa nani?
Kinyanjui.
Women rep wa kaunti ya Narok anaitwa nani?
Rebecca Tonkei.
Nani?
Rebecca Tonkei.
Fred Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie yote.
Kwanza ako na Fred Matiang'i, ya pili Kimani, ya tatu Kamau.
Saa Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie yote.
Frederick Matiang'i, kijana mkubwa.
My friend, I'm disappointed in you.
Daktari Fred Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie.
Fred Matiang'i Musyoki.
Matiang'i ana majina matatu. Tutajie.
Fred Matiang'i Machogu.
My friend, I'm disappointed in you.
Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie.
Professor Matiang'i CS, retired Professor Matiang'i.
Fred Matiang'i ako na majina matatu. Gani la tatu?
Fred Matiang'i Doctor.
Matiang'i ako na majina matatu. Tusaidie nayo.
Anaitwa CS Fred Matiang'i.
Tusaidie ndugu yangu. Daktari Fred Matiang'i ako na majina matatu. Ni gani na gani?
Fred Matiang'i Onyanja.
Matiang'i ako na majina matatu. Ni gani na gani?
Anaitwa Frederick Matiang'i Machogu.
Way to go. Congratulations on messing this up for me.
Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie.
Fred Okengo Matiang'i.
Fred Matiang'i ako na majina matatu. Ni gani na gani?
Fred Matiang'i DCI.
Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie.
Dr. Fred Alfred Matiang'i Makong.
Nani?
Makong.
Shut up, my friend.
Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie.
Fred Matiang'i Machogu.
70 years old man.
Fred Matiang'i ako na majina matatu. Ni gani na gani?
Ako na moja Matiang'i, Fred na daktari.
Daktari Fred Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie yote.
Honorable Fred Matiang'i.
Honorable ni title tu.
Ama mstaafu Fred Matiang'i.
Matiang'i ako na majina matatu. Tutajie yote.
Fred Matiang'i CS.
Is he from our village? No way! No way!
Unamjua Matiang'i?
Ndio.
Ako na majina matatu. Tutajie.
Godfrey Alfred Matiang'i.
Godfrey Godfrey Alpha
Alfred Matiang'i. Matiang'i.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msasa. Msasa ni msanyiko wa watu ama kundi yeyote ambaye kama sisi kwa saa hii sasa ni msasa.
Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Msasa. Gari hii imeleta msasa kwenye hii barabara.
Kumaanisha imeleta nini?
Msasa.
Hiyo inamaanisha nini hapo kwenye sentensi?
Msasa ni taabu.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msala.
Eh? Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Ngoja kidogo. Gari hii imeleta msasa kwa hii barabara.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msasa. Wananchi walishikwa kwenye msasa uliotokea jana.
Wananchi walishikwa kwenye
msasa uliotokea jana.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Watahiniwa walipigwa msasa kabla ya kufanya mtihani.
Hey, so intelligent.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msasa ni hii reli inaundwa siku hizi ni ya msasa.
Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Msasa
Amefika hapa.
Kumaanisha msasa inamaanisha nini hapo ndani?
Ni mtu.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Nilipokuwa napita pale niliweza kupatana na msasa.
Msasa kumaanisha nini hapo?
Nilipatana na bahati mbaya ama kitu kisipo, yani tu ni ngori yani.
Go and sit down.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Hoteli hii imeleta msasa.
Kumaanisha chakula?
Chakula haikuwa mzuri.
So msasa ni kama tabu.
Shida.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Wana habari walipokuwa wakichukua habari walipigwa msasa.
Hiyo inamaanisha nini hiyo sentensi?
Hiyo inamaanisha walifanyiwa interview.
Oh, msasa ni kama mahojiano eh?
Mahojiano.
Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Harakati yenye tulikuwa kazini pale, msasa ukatokelezea.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Sasa sisi sasa ni saa 10.
Hey. Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Msasa huu ni mkubwa sana.
Kumaanisha?
Shida.
Shut up.
Saa, tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Tulipigwa msasa tuliponaswa.
Kumaanisha?
Tulisachiwa.
Tunga sentensi ukitumia neno msasa.
Kijiji chetu kina wasasa wengi.
Eh?
Kijiji chetu kina msasa mmoja.
Hiyo ni kumaanisha?
Kumaanisha kina mtu mmoja anayekuwa asiyekuwa na fahamu nzuri.
Oh, chizi.
Chizi.
So chizi ni kama msasa.
Ni kama.
Tunga sentensi moja tu ukitumia neno msasa.
Msasa umelipuka.
Kumaanisha?
Bomu.
Oh, msasa ni kama bomu eh?
Eh.
I am disappointed in you.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msasa. Usiniletee msasa mimi.
Hiyo ni kumaanisha usiletewe nini?
Okay, usiniletee zako yani, usiniletee maneno zako. Yeah.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Msasa. Msasa ni kama msakanyiko ya watu, watu wako mahali pamoja wanakusanyika. Sasa msasa ni watu waliokusanyika wakiwa wengi.
Kwa hivyo sisi hapa ni msasa.
Sisi ni msasa.
Haya, tunga sentensi sasa.
Sasa ni kama sasa hivi. Sasa ni saa 10.
Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Nilipiga msasa.
Ulipigwa?
Msasa.
Kumaanisha?
Nilipiga msasa.
Wewe ndio ulipiga?
Yeah.
Wapi? Tunga sentensi moja ukitumia neno msasa.
Nilipiga msasa mawazoni.
Ulipiga msasa mawazoni. Kumaanisha hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilitafakari mengi.
Oh, so kupiga msasa ni kama kuwaza na kuwazua. Watu wanapenda nyama. Nyama Kiswahili zaitwaje?
Nyama. Nyama.
Kiswahili?
Nyama.
Na Kizungu?
Nyama.
No. Mtu akifika Narok anafaa akule pajamas na kama ugali ama mchele ndo ajihisi ameshiba vizuri.
Hapa ni ugali na nyama.
Ugali ndo ashibe vizuri Ile pajamas zile unaweza kuzikula vizuri na ugali ama mchele ndio zikuwe tamu?
na nyama kabisa.
Kunalingana na vile mtu anataka. Unaweza kula na ugali, unaweza kula na mchele. Lakini kwangu naweza kula na ugali Na nikuwe sawa kabisa.
na ukuwe sawa kabisa. Wewe utamshauri namna gani? Akifika Narok akule pajamas na ugali ama mchele ndo ashibe?
Akule pajamas na nyama.
No.
Wewe unaweza kula na gani, ugali ama mchele ndo ikuwe tamu?
Naweza kula na githeri na jihisi vyema kabisa.
Wewe utampatia ushauri gani? Akifika Narok apate pajama zake na kama ugali ama mchele?
Pajamas ni tamu, acha kule pajamas.
Azikule tu hivyo hivyo.
Na kaugali, kachumbari, na kamix hapo hivyo.
Na kapilipili?
Kaumbali, kachumbari kwa umbali.
Okay.
Lakini pajamas iwe mingi.
Ukikula zile pajamas unafaa uzikule na ugali ama mchele ndio upate test yake vizuri?
Ugali.
Friend, I'm disappointed in you.
Mtu akifika Narok akule zile pajamas na ugali ama mchele?
Mwanzo kwa pajama za Waluhya, kitu kama kuku ustahili hapa. Akija muhimu ni aende kwenye hoteli mahali nyama choma ipo, kachumbari, akatulie na soda yake hapo, si lazima ugali. Unapata? Sa nyama choma kitu kama hiyo. Pajama si kitu ya hiyo, ni ya Ufai kuchanganya kitu kama hiyo.
Ufai kuchanganya hiyo.
Juu hiyo ni ya Waluhya. Supu, achana na supu. Nyama muhimu ni ile nyama choma, si ya pajama.
Hizo peke yake.
Pajama achana nazo kwanza. Nyama choma, pajama haistahili kwa hiyo vini. Kwa hiyo
Kwa hiyo unafaa kumshauri mtu akule pajama wakati gani?
Wakati amesafiri kama huko Western, kitu kama hiyo. Hapa ni mali ya nyama. Yeah.
Lakini pajama za Waluhya kule.
We huko waki 12 leo kamviko pajama muhimu, nyama kando.
Mtu akifika Narok anafaa kule zile pajamas na ugali ama mchele ndo ashibe.
Akule pajama na ugali.
What?
Akule pajama na ugali.
Pajamas nzuri ni ile umekula na ugali ama mchele?
Na soup.
Oh, supu.
Na soup.
Inashuka vizuri
kabisa.
Ni pajama nzuri gani unaweza kuikula na ugali ama ni mchele ndio ikuwe tamu?
Pa? Pa what?
Pajamas gani nzuri ndio unazikula na ugali ama mchele ndio zikuwe tamu?
Pajamas ndio?
Zile pajama zile za huku Narok ukizikula na mchele ama ugali ndio utashiba?
Ugali, ugali.
Ugali. Mtu akifika Narok anafaa akule zile pajamas na ugali ama mchele ndo ahisi ameshiba kweli?
Pajama na ugali.
Pajama na ugali.
Yeah.
Na labda kachumbari, mboga mboga hivi.
Kachumbari.
Kachumbari.
Yeah.
Na pilipili.
Kasoda hapo.
Mtu anafaa kukula zile pajamas na ugali ama na mchele ndo ashibe vizuri?
Nafaa kula na ugali.
Na ugali, eh?
Yeah.
Lakini mtu hafai kuzikula zile pajamas na mchele hata shiba.
Hapana, hata shiba.
Go and sit down.
Nataka utupatie ushauri. Mtu ambaye anakuja Narok kwa mara yake ya kwanza kabisa, anafaa akifika akule zile pajamas na either ugali ama mchele ndo afurahie ashibe.
Ugali.
Akule na ugali. Na labda mboga mboga pale ama kachumbari.
Kachumbari.
Oh, na kachumbari, eh? Wewe unaweza kumshauri vipi mtu anafaa akifika Narok akule pajamas kwa ugali ama kwa mchele ndo ashibe vizuri?
Akule na ugali.
Pajamas achanganye na ugali.
Eh.
Labda mboga mboga, kachumbari hivi, kapilipili.
Kachumbari yenye iko na pilipili.
Kwa mbali kidogo.
Eh.
Lakini akifika huku pajamas hakikisha amekula kwa ugali.
Eh.
Na kachumbari ya pilipili.
Eh.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking of thanking you. I thought I thought of thinking of thanking you. I thought I think of thanking you.
No!
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thought of thanking of thinking you. I thought of thought of thanking of thinking you. I thought of thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking thank. Eh? I thought I thought of thinking thanking you.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought of thought of thinking of thanking you. I thought of thinking of that thing thanking you. I thought of thinking of thinking that thing thanking. Hey, that.
I'm sorry.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking about you. I thought I thought of thinking about you. I thought I thought of thinking about thanking about you.
Be careful, huh?
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I think thinking of thanking you. I thought I thinking of thanking you. I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought I thinking about you. I think I thought about you.
I thought I thought I thank you for thinking you. I thought I thought I thank you. I think you. I thought I thought I thinking about you.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking of thanking you. I thought I thought of thinking of thanking you. I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking of thanking you.
I thought I thought of thinking about you.
I think about you. I thought I think about you.
Your life.